Zendaya, leo ujue ndo siku ya kupeleka barua.
Sawa, ila kuna tatizo.
Kuna tatizo? Tatizo gani tena hilo?
Shangazi alikuwa na mchumba mwingine zamani. Alienda mjini kutafuta maisha. Waliahidiana kwamba wataoana akirudi. Sasa amerejea.
Zendaya, ina maana Mayasa alikuwa na mchumba mwingine tangu zamani na akamwahidi anaenda mjini kutafuta maisha, akipata maisha anakuja kumuoa. Ina maana mimi kakaangu atapata mke tena hapo? Si mtihani huo. Zendaya, basi tusaidie.
Mimi sina uwezo wa kuwasaidia. Mwenye uwezo ni shangazi mwenyewe. Pia yule kijana hana hatia. Mimi na nguvu za kupambana na baba mdogo Makoba tu.
Zendaya, unazidi kunichosha na unazidi kunichanganya. Mimi hata sielewi nini nafanya sasa. Kama mambo yenyewe ndo yako hivyo, kakaangu kweli mke atapata tena pale? Yaani kumbe bado vikwazo vinaendelea.
Umenipa donda ndugu lisilopona. Oh, sina macho kwa kisogo siwezi ona. Oh. Umenitoboa tobo pale palipopona. Oh, umenipa mapigo ya kikolea ya kichina china. Oh. Mwenzako bado naugulia, naugulia. Oh. Sufuria la mkaa umeniweka kwa gasi nateketea. Oh.
Sasa utalia mpaka lini? Wakati Mayasa yenyewe hakupendi. Angekaa nakupenda singeenda kwa mwanaume mwingine. Si bora nichukue mimi hapa, mtoto wa shangazi na mtoto wa mjomba.
Mimi siwezi kuwa na wewe kwa sababu wewe upo katika moyo wangu. Ni Mayasa peke yake ndio mwanamke ninayempenda. Kwa hiyo toa hizo ndoto za wewe kuolewa na mimi. Kahaba mkubwa wewe.
Okay, sawa. Tutaona na wewe Mayasa wako.
Mwenzenu yamenifika, oh, yamenifika hapa. Oh, mwenzenu yamenikaba. Oh.
Kaka, vipi masuala ya barua? Leo si ndo tunapeleka?
Sawa dadangu, najua. Ila yani hivi ndo nimeamini kwamba Makoba ni mchawi. Huwezi amini, jana nimetoka hapa na panga. Lengo langu ni kwenda kumuua kabisa nimalize. Nikafika pale tukakutana kweli. Kashika panga langu. Kasema hapa nalenga shingoni. Ile napiga panga. Sikayayuka bwana. Sijamuona mimi tena wasiwasi, nikaanza kukimbia nikaondoka zangu mpaka hapa nyumbani nimefika. Yaani hapa nina wasiwasi hatari. Na wasiwasi juu ya wasiwasi hapa. Huyu jamaa Makoba ni hatari, kumbe ni mchawi. Yaani vile ulivyokuwa unavizungumza dadangu, hapa nimeamini.
Yaani wewe ndo ulirusha panga la kichwa? Wewe kaka, mimi si nilikwambia, lakini wewe si nilikwambia mimi unanibishia kila nikikwambia wewe Makoba muangalie sasa, afadhali ulivyoona. Nimefurahi kama nini. Bora ulivyoona mwenyewe. Hapo sasa utaamini maneno nilokuwa nakwambia. Haya, hebu vipi kuhusu nini? Kuhusu mambo ya ndoa yako. Maana hayo ya Makoba yaache. Vipi kuhusu mambo ya ndoa? Kwa sababu mimi leo unavyoniona, si unaniona hivi nilivyokuja? Yaani nimekuja hapa nimetoka ghafla tu. Zendaya kaniambia maneno wakati namwambia leo ndo tunapeleka barua.
Ananiambia ndio napeleka barua lakini kuna tatizo. Ibidi mimi nigeuke vizuri nimwangalie. Kuna tatizo, tatizo gani? Anasema huyo Mayasa yani ana mchumba wake wa tangu zamani. Walikubaliana wataoana. Sasa huyo mchumba waliagana kama anaenda mjini kutafuta maisha, akirudi ndo wataoana. Kwa hiyo nasikia huyo mchumba karudi. Mihe we Zendaya ndo unavoniambia, anasema mchumba karudi. Sasa sijui kama hiyo ndoa itakuwepo. Mimi nimechoka, yani kaka mwili wote umesisimuka. Nikamwangalia Zendaya, nikamwambia Zendaya, jaribu kufanya kitu basi utusaidie. Anasema hilo liko nje ya uwezo wangu. Yaani kama msaada ataufanya mwenyewe shangazi, sio mimi. Mimi nina nguvu za kupambana na ba mdogo Makoba tu. Kaka, mimi nimesema hapa siwezi kukaa tena. Wacha ninyanyuke nije huku nikuhadisie. Hayo ndio yalionikuta mwenzio.
Tatizo Mayasa ni mtu ambaye nilikuwa naona naye sana, tunaongea kila kitu kinaenda fresh, lakini leo hii kumbe ana swala la mchumba mwingine na mimi sijui. Naekeza mapenzi ya dhati kwake, na leo ndio ilikuwa siku ya mwisho ya kupeleka barua ili awe mke wangu, lakini hatimaye ana mchumba mwingine.
Basi ndio hivyo kaka, hata sijui tunafanyaje. Maana mimi kila ninavyofikiria hata sijui. Nikaona bora tu nije nikwambie na wewe. Tunafanyaje? Tuangalie nini tutafanya. Maana ukianza sasa kulaumiana hapo tutakuwa tunakosea. Tuone tunafanyaje.
Hapa cha msingi dadangu, we nenda tu nyumbani, mimi nitaongea na Mayasa na nitajua kwamba mwendo wa hili swala ni nini, kitu gani ambacho kinachoendelea kwenye hili swala, maana nimechanganyikiwa tayari.
Kaka, lakini uwe makini kwenye kuamua. Maana wewe miasira yako hiyo.
Mpenzi wangu, wewe ndiye daktari kwangu.
Mayasa, najua kila kitu kwamba umepata mchumba na mpo kwenye process ya ndoa. Ina maana mipango yetu yote umeshaisahau. Ahadi zote ambazo tuliahidiana zote umeshazipotezea yani. Hii maana yake nini Mayasa?
Isma, sawa na mwanaume na nimepanga prosesi za ndoa, lakini kwa nini ulivyosema unaondoka mjini kutafuta maisha? Kwa kila nikikupigia simu, kwa nini simu yako haipatikani? Kwa nini? Na tuliwekeana hadi kwamba tutaoana, na muda wote ulisema kwamba utakuwa free, hata kama nikikutafuta nitakupata. Kwa nini baada ya kuondoka tu kila kitu kimeharibika? Na uliniahidi kwamba muda wote saa yote utakuwa hewani, tutakuwa tunaongea. Lakini baada ya kuondoka yamebadilika, mambo yameparanganyika. Kwa nini Isma? Ulitegemea mimi nifanyaje? Labda mimi nilijua umepata mwanamke mwingine huko ulipoenda, na ndio maana nikaanzisha mahusiano na mwanaume mwingine.
Maya, sio makusudi mpenzi wangu. Yaani nilipofika tu mjini vibaka wakanipola simu. Ndio maana tulishindwa kuwasiliana na Mayasa. Mimi kwa jinsi ninavyokupenda nisingeweza kufanya ambacho wewe unakifikiria. Nisingeweza kabisa Mayasa. Lakini hata na hivyo Maya, kweli mpenzi wangu, kwa jinsi ambavyo tulipendana, kwa jinsi ambavyo moyo wangu nilikukabidhi na kwako ulinikabidhi Mayasa, ulishindwa kweli kunisubiria? Yaani ulishindwa kuvumilia Maya mpaka umeamua kutoa moyo wako kwa mtu mwingine kweli Mayasa? Kweli mama, mapenzi ndio yako hivyo Mayasa? So sad mama. Lazima nikwambie ukweli, inaniuma, naumia. Mayasa, naumia.
Isma, nilishakwambiaga nakupenda na neno langu litabaki kuwa hapo hapo, halitabadilishika hata kama nitaolewa na mwanaume mwingine, lakini bado nakupenda.
Alafu pia isitoshe, baada ya kupata simu kwa nini haujanitafuta? Hilo nalo pia lilikuwa shida kwako kunitafuta mimi.
Maya,
Mimi sawa, nimekubali makosa, lakini nawe pia unayo makosa. Na mimi siolewe mwanaume mwingine kwamba nina furaha zaidi kama nikiwa na wewe. Hapana. Mimi nakupenda wewe. Na naolewa na mwanaume mwingine kwa sababu yale maumivu yangu, yaani mtu akunipa furaha nilikosa.
Maya, inatosha. Sawa, tufanye mimi ndo na makosa. Nimekubali yote mama.
Hichi nachoongea mimi unakipuuzia na unaondoka. Kweli? Kwa nini unanifanyia hivyo? Haya ni makosa ya kwako na sio ya kwangu. Nakumbuka nilikwambia usiende mjini, tubaki wote, ukasema Yesu naenda kutafuta maisha. Baada ya kwenda huko umesahau kila kitu. Alafu leo unarudi unanilaumu. Unanilaumu nini? Sawa, mimi na makosa, lakini haya yote wewe ndio uliosababisha mpaka ikatokea hivi. Kama ungebaki huko kijijini haya yote singetokea. Alafu leo unaniacha tu kirahisi rahisi. Na nilishakwambiaga kwamba nakupenda Isma. Elewa hilo. Na naolewa na wewe mwanaume kwa sababu yako wewe, maumivu ulionipa. Na sikujua kwamba utarudi kwa sababu ulikuwa haupo hewani kabisa. Isma, unataka kuniambia kwa hapo
Maya, sasa nitafanya nini? Maana kwa maneno yako inaashiria ya kwamba mimi ni mkosefu sana. Nimekosea. Sasa tunafanyaje Mayasa?
kwamba sina majibu ya kukwambia, ila nipe muda nijifikirie, afu nitakupa majibu. Ila unachotaka kunifanyia kwangu sio kizuri, na kwa vile umerudi, nipo tayari kupokea lolote lile kwa ajili yako. Sitajali na mwanaume anataka kunitolea barua ama anataka kunioa, sitajali. Hilo nakuahidi, lolote litakalotokea, liwe baya liwe zuri, ni kwa ajili yako.
Sawa. Nenda nyumbani kapumzike.
Ingekuwa mapenzi yanauzwa dukani, ningenunua niweke ndani. Ingekuwa mapenzi ni mbegu fulani, ningenunua nipande shambani. Ingekuwa mapenzi yanauzwa mamilioni.
Yaani mwanaume unayempenda leo anakufanyia kama hivi, wakati makosa yake mwenyewe, afu leo mimi ndo najibika. Mwenyezi Mungu, naomba nisaidie kwa hili. Sawa, mimi nimefanya makosa, lakini haya yote kayataka yeye. Kama laiti angebaki huko asingetokea haya yote.
Meseji ya ujibu, status unaviwo, simu kama ulikuwa unipendi mapema, kama ulikuwa unitaki ungesema mapema oh. Kama ulikuwa unipendi ungesema mapema oh. Kama ulikuwa unitaki.
Mzee, leo ndo siku ya tukio, lakini mpaka sasa sijapata taarifa yoyote ya msiba yule mama.
Aha, usiwe na wasiwasi. Leo kwanza ni siku ile ya kupeleka barua, lakini kuna dosari kidogo. Leo barua haiwezi kupelekwa.
Sawa, lakini mzee, Sijajua ile dosari gani.
Makoba, una maswali magumu, lakini kwa mwanafunzi wangu ndivyo ninavyotaka awe hivyo. Lakini usiwe na haraka. Dosari hiyo utaijua hapo mbeleni. Usiwe na wasiwasi, tulia, na kila kitu kitakuwa sawa. Tutamfukia yule. Si unanijua lakini usihofu.
Ah, sawa mzee, nimekuelewa. Sasa wacha mimi nifuatilie huyo mtu mzito, maana ndo kitu kinachoniumiza kichwa sana. Maana naamini nikimbaini huyo mtu mzito, basi kila kitu kitakuwa kimekaa sawa.
Hicho ndo kitu ambacho nilichotaka nikusisitize kuliko kitu kingine tena. Ni kumpeleleza yule mtu mzito mpaka umtambue na umgundue. Hicho ndo kitu muhimu.
Basi sawa mzee, nimekuelewa.
Sawa.
Mwanangu, ushawasiliana na mwenzio? Manake leo siku ya kutoa barua.
Mama, kuna tatizo limetokea.
Tatizo gani?
Mama, kabla ya kuwa na mume, kuna mwanaume nilikuwa na uhusiano naye. Kwa hilo nilikuwa sijakwambia, nilikuficha. Lakini leo naona tu bora nikwambie ukweli. Lakini baada ya kuwa na mahusiano naye, tuliona maisha magumu sana huko kijijini. Na alikuwa hana uwezo wa kunioa kwa jinsi alivyokuwepo. Kwa hiyo aliona bora akatafute maisha mjini, akirudi atakuja kunioa. Ndipo akaondoka mjini. Lakini sasa amerejea na tuliahidiana kuoana. Sasa nitafanyaje mama? Na nilishamwekea ahadi kwamba tutaoana. Alafu leo hii kuna mwanaume mwingine tena anioe.
Kwa nini usiniambie ukweli mwanangu? Na mimi mamako. Kwa nini umenificha? Kwa nini umenificha usiniambie ukweli? Eh? Hadi imeshafikia haya leo unaniambia hivyo. Tena sitaki kabisa ujinga wako, umesikia? Huo ujinga siutaki. Tena uangalie, sitaki kabisa ujinga. Usiniambie chochote. Hadi leo ilichofikia unaniambia hivyo. Mimi leo nitafanya nini? Wewe una akili kweli kichwani? Kwa nini siku zote usiniambie? Mama hivi. Mimi ningeelewa. Leo ishafikia mtu anakuja kutoa barua na niambia eti kuna mtu mwingine. Huo ujinga sitaki kuusikia. Tena usiniendeshe kabisa. Mjinga wewe. Sasa leo mimi nitafanyaje?
Naomba unisamehe tu mamangu kwa makosa niliyoyatenda, kwa sababu sina majibu ya kukujibu mpaka leo. Ila naomba unipe muda tu mama.
Wewe mjinga, shenzi wewe. Usiniambie kabisa huo ujinga wako. Wewe unaweza kuniambia hivyo mimi leo? Sitaki ujinga wako. Pumbavu wewe.
Mwanangu Isma, unajua huyo mwanamke Mayasa hakupendi. Angekuwa nakupenda asingempa moyo wake mtu mwingine. Wewe umetoka hapa umeenda mjini kutafuta maisha. Eh? Unarudi unakuta kashachumbiwa na mtu mwingine. Kwa hiyo yule mwanamke hakupendi. Kwa nini usimuoe binamu yako yuko hapa na ametulia sana?
Mama, ni mara ngapi huwa nakwambia kwamba mimi Fatuma hayupo katika moyo wangu? Mipango ya mimi kumuoa Fatuma mama hujaianza leo. Lakini siku zote mimi huwa nakataa. Mama, Kutoka moyoni kwangu leo hii ngoja nikwambie tu ukweli. Huyo Fatuma mama mimi siwezi kumuoa. Haitakuja kutokea mimi nimuoe Fatuma. Yaani Fatuma mimi ni kama dada yangu tu, yani huyo ni kama dada zangu wengine tu ambao nawaheshimu tu. Kwa hiyo swala la mimi kumuoa huyo haiwezekani. Haiwezeka. Malizia nani? Yaani haiwezekani.
Sasa nisikilize. Kama nilikuzaa mimi, umenyonya ziwa langu hili, Fatuma utamuoa. Unanielewa? Ni lazima umuoe Fatuma. Tunaandaa mipango kila kitu, tupeleke mahali na barua, ndoa ifungwe. Sitaki maelezo mengine.
Mama, yaani ujio wangu unauona una huzuni na masikitiko. Unavyoniona mpaka saizi nimechanganyikiwa, hata sijui nafanya nini. Kwa sababu kumbe nimepata taarifa Mayasa ana mchumba mwingine. Kumbe alikuja mchumba zamani na walishaelewana. Akasema anaenda kujitafuta alafu atakuja kuoa. Sasa na sisi leo ndo siku ya kuleta barua. Sasa hapa hata sijui, kila ninavyofikiria sipate jibu, itakuwaje?
Kweli hili swala hata mimi limenivuruga. Hata sielewi. Sijui nifanye nini. Lakini sasa nimekaa na Mayasa, nimeongea naye, kaniambia kila kitu kuhusu hilo swala. Kwa alichoniambia tumpe muda afikirie.
Mimi nachanganyikiwa, yani kila ninavyofikiria hili swala naona kama vile linaingiliana ingiliana, hata sijui tunafanyaje. Lakini kwa vile kasema tumpe muda, itabidi tufanye hivyo. Kwa sababu yeye ndo muhusika wa kila kitu na yeye ndo muamuzi wa mwisho. Yeye ndo anatakiwa aamue. Kwa sisi hatuna budi, inabidi tumsikilize. Tunafikiri tutafanyaje hapa? Basi kama tumpe muda, mwache tumpe muda. Hatuna jinsi mama. Kama kashasema hivyo basi wacha tumwache, tumpe nafasi ya kufikiri.
Fatuma mwanangu, usijali. Na kupambania Isma lazima atakuoa. Hivi nataka nitishe kikao cha familia, tukae tujadili hili swala haraka iwezekanavyo, mfunge ndoa. Kwa hiyo wala usiwaze mwanangu.
Shangazi, mimi naomba unipambanie. Unajua kabisa Isma nampenda.
Yaani hilo usiwe na shida. Isma ni lazima atakuoa. Yaani hapo hana ujanja.
Nitashukuru shangazi.
Sawa.
Mpenzi wangu, wewe ndiye daktari kwangu, ukinyamaza kimya nitatibiwa na nani? Takufa mimi.
Mayasa, nimekuita hapa, kuna kitu nataka uniambie ukweli yani. Kuna maneno nayasikia kwamba hapo awali ulikuwa na mahusiano na mwanaume mwingine na mkaeka ahadi nyingi sana ikiwemo na ya kuoana wewe na yeye, na alisema kwamba ataenda mjini, akienda mjini baada ya kufanikiwa atarudi hapa ili aweze kukuoa. Na nasikia huyo kijana mpaka hivi tunavyozungumza amesharejea tayari. Unaweza ukaniambia kuna ukweli wowote kwenye maneno haya niliyokuambia?
Momo, ni kweli, lakini naomba unisamehe sana. Lakini Huyo mwanaume tokea aondoke mjini alikuwa hana mawasiliano na mimi kabisa. Nikadhani kwamba atakuwa amepata mwanamke mwingine huko mjini, na ndio maana mimi nikaanzisha mahusiano na wewe. Niliamini kuwa hatorudi, ndio maana nikaanzisha mahusiano na wewe. Japokuwa tuliahidiana, lakini alinivunja moyo baada ya kuondoka na kukatisha mawasiliano kwangu kabisa. Lakini naomba unisamehe sana.
Mayasa, mbona hukuniambia toka awali kwamba una mahusiano na mtu mwingine huko nyuma? Leo hii jambo limefikia la kupeleka barua, alafu inakuwa hivi. Huoni ni aibu hii kwenye familia yangu? Ni mangapi nilopitia juu yako? Ama kweli wanawake. Haya, kwa hiyo tunafanyaje juu ya hili?
Kwa sasa sina majibu ya kukujibu, lakini nakuomba unipe muda kujifikiria, ndipo nitakupa majibu sahihi.
Sawa, inabidi nikubali tu. Tafanyaje? Nimeshakuwa mtumwa.
Mpenzi wangu, wewe ndiye daktari kwangu, ukinyamaza kimya nitatibiwa na nani? Takufa mimi oh. Mpenzi wangu, wewe ndo tabibu wa maradhi haya oh. Meseji ya ujibu oh. Status unaviwo, simu upokei. Kama ulikuwa unipendi ungesema mapema. Kama ulikuwa unitaki ungesema mapema